Karibu Tuzo Online.
Sasa hapa kwa sisi Simba Sports, kwa hatua tuliofikia, kwa ukubwa wetu, yoyote yule na haje, hatuchagui yoyote.
Eh. Wana Mamelodi nasikia.
Mimi nilikuwa napiga hesabu labda kama vipi, labda tupangiwe hata labda si na Liverpool, kumbe Mamelodi kaka. Mimi nilikuwa najua labda Liverpool.
Kabisa.
Kaka, Simba sisi sasa hivi tulipofikia hatuna haja ya kumhofia yoyote, na ndio maana hata kule kwenye mashindano ya FIFA ya vilabu, Mungu akitujalia kwa pointi zikiongezeka kadhaa tutakuwepo. Sasa kule ndo grupu, mara uko na Bayern Munich, mara uko na Barcelona. Kwa hiyo mwana Simba utakiwa kwanza kuofu. Sisi target yetu kubwa sana wana Simba, kinachotakiwa hapa ni dua tuna sala. Hivyo ndo vitu vya umuhimu sana kwa wana Simba. Hatari kaka, kufanya kwa moto.
Bwana, sawa, tuna vitu vingi kidogo vya kuongea hapa. Mna vitu vyenu vya safari kwenda Morogoro, mna kwenda Tanga huko na vitu vingi. Lakini mimi nataka tuanze na mjadala wa Chama na Pacome. Ile siku bwana Uwanja wa Taifa ulizungumza sana kuhusiana na uwezo wa Chama. Chama kwa kumlinganisha na Pacome?
Nacheka unajua.
Unacheka?
Nacheka unajua kuna vitu vingine mimi hata nakuaga selewage yani kwa sababu Chama kaka, weka mbali na familia yako kaka.
Kivipi? Kabisa. Lakini Pacome simemuona mzee wa pasi milioni? Udambu udambu kipindi kama amepiga zao nne zile.
Kaka.
Mtu hatari.
Kaka uwezi ukaamini burudani ya Chama. Chama weka mbali na
Chama na nini cha ziada huyo Chama? Kwa sababu walianza kumlinganisha Aziz Ki na Chama, wakaja wachezaji wengine, sasa wamehamia kwa Pacome.
ni mchezaji mzuri.
Tupe data za Chama wewe unapomuona Chama. Wewe usimuona mechi kutoka msimu ile kabla hata hajaondoka.
Clatous Chama kwanza ujue wake viongozi wetu kipindi kile namkumbuka alikuwa Clatous Magoli yule.
Yes. Enza Babla.
Alianza kumuongelea Chama, mimi nikajua akamuongelea akamfananisha na Hamis Tobias Gagarino, huyu mchezaji Hamis Tobias Gagarino, tulikuwa tuna kiungo mmoja naye hatari namba 10 naye alikuwa na marehemu hata hivi.
Huyo nani?
Akawa anamfananisha, mimi kama kweli Hamis Tobias Gagarino ambaye mimi nilimuona uchezaji wake na huyo Chama itakuwa hii kweli hatari. Lakini nimekuja kugundua huyu Chama ana vitu vya ziada vingi mno, vingi mno vyenye burudani tosha kaka, na uwezi kuamini. Mimi hapa nilipo tangu siku ile ya game na hii kuelekea
Ile game nilipiga mtu 6.
yani kuelekea tangu ile siku ya game baada ya kwisha bado naendelea na Kwaresma, lakini uwezi ukaamini. Kila nikifikiria kwamba labda nile njasi, yani nikifikiria Chama njasi sikii, najiona yani tayari yani nimekula kama madikodiko fulani, yani najiona kama niko vizuri.
Chama tu.
Huyo ndo Chama kakaangu.
Lakini pasi milioni kwa namna hiyo Chama anaweza kacheza hata ligi kuu ya Uingereza sasa. Mbona unampamba sana Chama?
Nyepesi sana kwa nyepesi sana, sio hapo mpaka Germany, mpaka ukiangalia Spain anaweza akacheza, France anacheza.
Kwa hiyo Chama na Ronaldo wanaweza kacheza pamoja.
Kwa nini wasicheze? Kacheza huyu, kacheza Baba Saa. Baba Saa kacheza na tumeona na Cristiano Ronaldo. Tumeona wenyewe.
Zile picha zile.
Kaka, wewe watu wameamua kupagawa na Clatous Chama. Unapomwongelea Chama unaongelea maisha mengine. Bakari Semtumbi ameniambia mimi, Bakari Semtumbi kaniambia bwana, pasi milioni, tafuta kampuni yote ya ulinzi, nataka Chama imlinde tu Chama gharama zake.
Apewe ulinzi manake binafsi.
Bakari Semtumbi, kama unapojua makao makuu yetu ya Simba Sports, wale Lampard, ukienda sasa hivi chochote unachotaka 30% wewe ukisema Chama mara tatu tu wanakupunguzia. Grant Care ndio usiseme hapo ukikutana Samiri hapa Grant Care sasa ukikutana na Mwalongo sasa chochote unachotaka cha Grant Care pale upeleke nyumbani kwako. Ukisema tu Chama mara tatu kuna punguzo za 30%. Hiyo ni Grant Care. Yaani kaka burudani. Na hata ukiangalia kwenye ile siku game ilivyokuwepo, asilimia kubwa watu hawajazimia kwa ajili ya nini? Burudani Chama aliyotuonyesha. Chama weka mbali kaka na familia yako kaka.
Ndugu yenu alizimia ile game yao, alishinda goli 4.
Ndo maana yake, ndo mimi najiuliza mara mbili.
Kwa furaha.
Najiuliza mara mbili mbili.
Wamfunga Mwarabu yule jua.
Kama robo finali unaingia mtu unazimia vile. Hiyo ya kwanza.
Walimfunga Mwarabu pasi milioni. Mwarabu goli 4.
Wakuchovya bwana, Waarabu wanajulikana.
Ndio Zodadi yule.
Wakuchovya, Waarabu tunawajua. Waarabu wako wa idadi. Ndo Waarabu wale pale tunajua wale wa idadi kule Morocco ndo kuna Waarabu.
Kwa Algeria wale.
Waarabu wako Misri kule ambako Musa alinyosha bakola kwa Farao ndo kuna Waarabu. Waarabu wale wa Algeria. Sasa hivi hamna Waarabu kule, kuna wazungu bwana Algeria bwana. Wazungu tu bwana, Waarabu wale Waarabu wanajulikana walipo kaka. Waarabu wapi kaka?
Sema ndugu zenu wanaupiga.
Wapi tena? Wapi?
Siku hiyo mwaka jana walicheza finali kombe la shirikisho pasi milioni. Tunakubaliana hiyo. Tukubaliane kabisa. Walicheza finali. Msimu huu.
Robo finali.
Napongeza
Unawaponga.
napongeza kwanza, na isitoshe vile vile napongeza chama chetu cha soka chama chetu cha soka kwa kupitia mwenyekiti wao Wallace Karia, bodi ya ligi vile vile Almas Kasongo, wameutengeneza mpira, wameuboresha. Kwa mara ya kwanza tumeingiza timu mbili klabu bingwa kwenye hatua ya robo. Vitu vya muhimu sana kwa wanasimba kakangu.
Kwa hiyo nyinyi hamjifunzi kwa Yanga. Mnacho kujifunza kwa Yanga.
Wao sana sana ndo wanakopi na kupesti kwetu sisi kwanza nachotaka tu nikwambie kaka, kwa mara ya kwanza tangu Afrika hii imeanza watu kuijua kwamba hili ndo bara la Afrika. Simba ndo timu pekee tumeingia back to back robo finali kuliko timu ya aina yoyote ile. Hiyo kwanza watu hiyo
Wanajizima data.
wanajichomoa na mabetri. Sio kujizima data pekee, wanajichomoa na mabetri kama wanajifanya kupotezea.
Kama wajui vile.
Lakini nachotaka kuambia tu wana Simba wenzangu, wapite wakilinga, wapite wakijidai kwamba sisi Simba Sports ndo timu ya kwanza katika historia ya mpira wa Afrika kuingia back to back robo finali mara nyingi za kutosha kuliko timu ya aina yoyote ile. Hiyo ndo Simba Sports.
Kwa wawe na adabu.
Kwa mwana Simba Sports lazima hilo kwanza ulizingatie. Huo ndio ukubwa wa Simba Sports. Kwa hiyo pongezi kabisa hapo, lazima kwanza ziwafikie viongozi wetu, lazima zimfikie mwekezaji wetu, lazima zitufikie sisi wenyewe mashabiki na wapenzi na wanachama wa Simba Sports kwa ule morali wetu na ile amsha yetu ndio hicho tulichokivuna mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba ni baba wa mpira wa Tanzania.
Ndio maana yake mpaka sasa hivi kaka, inaeleweka, tumeleta marais wa kutosha hapa Africa Football League.
Kabisa.
Dunia nzima ilikuwa inaangalia Tanzania East African Simba Sports Club wanafanya nini, kuna uzinduzi gani, kila mtu akwambia Simba.
Kwa mara ya kwanza.
Vitoto vidogodogo tena ukivikuta chimba, chimba, chimba. Wakubwa wasiokuwa na meno Simba, Simba, yani kila mtu anataka aiongelee Simba Sports, na ndio maana utakuta kulikuwa kuna mjadala watu wanamuongelea huyu Clatous Chama. Wengi bado wanamuongelea, wengine wanapiga hesabu kwamba oh, sijui tujenge sanamu kuhusu Chama, wengine sijui tufanye nini la Chama.
Salamu la nini? La chama la kufanya nini? Kwa nini?
Wako wengine wana maoni, kwa mfano kama Swebe Mambangi Grant mkurugenzi wangu alisema kama kuna uwezekano kule Bunju kule.
Pale uwanjani.
Manake mamake Swebe naye yuko Bunju kule. Kwa na kisem chake alisema kama kuna uwezekano likakae tu maeneo ya Bunju pale kwenye uwanja wetu pale la sanamu la Chama. Lakini mimi binafsi Chama namuelewa, Chama ana itikadi kama zile za kibaharia. Unajua Chama ukikutana naye sio kiblazameni, yeye kibaharia. Mimi kwa jinsi utendaji wake wa kazi ule Clatous Chama nafananisha na jamaa zangu ambapo hapa wazee wa mimeli wale group lile mtu tatu triangle Claude Simbosa, Juma Kijavala na Mrisho Selemani Mrisho. Nataka kama kuna uwezekano kwa watu wanaotoka wale mabaharia wale au watu wanaingia na mimeli ile, tuweke ule mnara pale, yani uwe una sanamu la Clatous Chama.
Mwamba Lusaka.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa utendaji wa kazi wa Chama sasa hivi anafanya kazi masaa 24. Na ukiangalia hata wazee wangu wa bandari nao wakina Mrisho Selemani Mrisho nao wanafanya kazi masaa 24, asubuhi wapo, mchana wapo, usiku wapo, masaa 24 wanapiga kazi. Ndo kama Clatous Chama. Sanamu la Chama nataka likakae maeneo ya bandarini. Na unajua bahari haikauki.
Haikauki.
Bahari haikauki. Kwa nini nimeamua sanamu likakaa pale? Kwa vile bahari haikauki na utamu wa Chama haukauki. Kila mwaka ukienda Chama anazidi kuwa mtamu. Chama anazidi kufurahisha. Kaka, mpaka leo hii ilikuwa Said Sefu wa Oman arudi Oman baada ya game bado yuko Dar es Salaam. Kuondoka anashindwa, ajua ndege imemwacha kwa burudani ya Chama. Ni Chama huyo.
Sawa mzee, tufunge sasa. Mna safari kwenda Morogoro na mnaelekea pia Tanga kusanya alama zenu 6 away. Then mkirudi mnajua mna nusu finali hapo, hatua kwenda nusu finali. Ubingwa msimu huu mmewanyoshea Yanga au bado unaona kuna nafasi ya mpira kwenye hizi mechi mbili ambazo mnaenda?
Awali yote kwanza, kwa yote kwanza naendelea tena kumshukuru Mungu. Bado swala ndio kwanza kuna kuchwa watu. Ligi nafikiri inaonekana na tayari kocha Benchika Baba Olochu tayari ile triangle yake imeanza kufanya kazi. Alituletea kocha msaidizi akamleta na yule kocha fitness kocha. Kwa hiyo tumeona kabisa timu imeimprove na inacheza kwa hali na hali. Kila mechi unaona timu inazidi kwenda kwa spidi ya hatari. Kwa hiyo hapa wachezaji wangu kwanza nawapongeza sana na naonea huruma, wanatumia nguvu kubwa sana Kupambana, lakini ndio hivyo wanatuheshimisha na sisi kwa kweli tunawapenda sana. Kwa hiyo jinsi kazi wanatufanyia wachezaji wetu huwezi ukawaacha. Kwa hiyo kama mimi na rafiki zangu tu wa Simba Sports na wengine wengine, Mungu akitujalia tutaelekea Morogoro mechi yetu na Prison. Tukitoka pale tutaunganisha Tanga mechi yetu na Coastal Union. Tukitoka na Coastal Union tutarudi tena Morogoro mechi yetu na Singida, afu tutatulia tena Morogoro, tutakuja kumalizia mechi yetu na Mashujaa. Kwa hiyo awali yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naomba tu atupe afya njema. Ligi ni ngumu, ligi ni tough, lakini kwa kikosi tulichokuwa nacho naona kabisa kuna kitu kabisa mbele ya safari pasi na shaka yoyote. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, sisi dua na sala. Ligi ni ngumu,